Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mara nyingine tena niko mbele zako. Ninaitwa Prophet David. Leo nina mada nzuri ambayo inasema wachungaji acheni tamaa. Acheni tamaa, wachungaji acheni tamaa. Sasa hivi tumeona kwenye makanisa mambo mengi ya ajabu ya kushangaza. Sasa hivi tumeshapata mafuta za upako, maji ya upako, kisima cha upako, keki ya upako. Kuna mambo mengi ya ajabu imetambaa kwenye makanisa sasa hivi. Watu hatuhubiri tena Yesu, watu hatuhubiri tena Mungu, tunakuwa na hubiri maji, tuhubiri mafuta, sababu ya tamaa zetu za mwili. Sikia nikwambie, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na 33 inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Tafuteni kwanza ufalme wake. Biblia haikusema mchungaji mshirika ndio tafute ufalme wa Mungu, lakini ilisema tafuteni. Inamaanisha kwamba Wakristo tutafute Mungu, Waislamu tutafute Mungu, Wakatolika tutafute Mungu. Maana ikikuwa inamaanisha kwamba watu wote tumtafute Mungu, haijamaanisha wachungaji, haijamaanisha washirika, haijamaanisha mapadri, haijamaanisha washehe. Ilisema tutafute Mungu sisi wote. Lakini sasa hivi kuna mambo moja ya ajabu sana, sijui maji ya upako, perfume ya upako. Afu watu kuliko watu nao ni wajinga sana. Tunapakwa mambo ambayo hatujui yametoka wapi. Wapi uko na Yesu ametumia mafuta? Wapi uko na Yesu ametumia keki? Wapi Yesu umeona ametumia maji sijui nini? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Mahubiri sasa hivi inabaki maji, mafuta. Kuliko tuhubiri watu wamfuate Yesu, watu wamfuate Mungu, watu waache dhambi. Lakini sasa hivi tunahubiri watu, leteni pesa, mafuta 5,000, mafuta 10,000, 30,000, kuniona mimi nabii 50,000. Wapi hiyo mambo yametoka wapi? Sasa hivi tunapoteza watu. Watu hawaamini Mungu tena. Watu wanaamini vitu kuliko kuamini Mungu. Somo ya pili inasema hivi, na haki yake na yote mtazidishwa. Ukihubiri watu kweli utabarikiwa, mtumishi ya Mungu. Ukitabiria watu kweli utabarikiwa, mtumishi wa Mungu. Acha kucreate vitu, acha kuunda vitu. Sasa hivi watu wachungaji wagusani tena kwenye mikono, wanakuwa na kakitu kamoja wanakatumia kama perfume. Akikupuliza kwenye uso unaanguka. Oh! Wanakujenga alama ya mnyama kwenye uso, kwenye paja la uso. Achana na mambo kama nayo. Tafuta Yesu. Tafuta fasi wanahubiri Yesu. Yesu atakuponya. Yesu atagusa maisha yako. Maandiko nasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Lakini watu sasa hivi tunatafuta miujiza, hatafuti tena neno la Mungu. Biblia inasema pale katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza sema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sasa watu leo tunatafuta nini? Tunatafuta unabii. Pale mwanzo pakukuwa unabii, palikuwa neno la Mungu. Pale mwanzo pakuwa miujiza, palikuwa neno la Mungu. Na pale mstari wa 14 nasema aseme naye neno akakaa kwetu. Kama Yesu alikaa kwetu, kama Yesu yuko ndani yako, kama Mungu yuko ndani mwako, lazima miujiza utaiona, lazima utaishi neema, lazima utaishi baraka. Mambo mengi tu ya ajabu, kupulizia watu sijui maperfume, sijui kupulizia watu mafuta, makeki ya upako. Watu wengi tunatania sana na Mungu sasa hivi. Hasira ya Mungu iko juu ya maisha ya wale wote wanaomwasi. Kile itwapo leo Mungu anazidi kuchukizwa. Ndugu unayemfuata, tafuta kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote utazidishwa. Ikiwa utajiri utapewa, ikiwa nyumba utapewa, ikiwa gari utapewa, ikiwa ndoa utapewa, ikiwa kazi utapewa. Mafuta itakufanya upate kazi, keki haitakufanya upate kazi. Lakini ninachoamini kitu ambacho kitakufanya upate kazi ni neno Mungu aliloliweka ndani ya maisha yako. Ndilo litakufanya kesho ufaulu maisha, itakufanya ifungue baraka yako. Mungu akubariki sana unayenisikiliza. Mungu akubariki na kutendea neema, na ili neno libaki kwako na lifanye kazi ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.